Alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tayari tunafahamiana, mnanifahamu, mnanijua. So tukisema tuanze mwanzo kabisa, vingi ameshaviongelea, lakini kwa sababu gani nilikubali kufanya kazi na Lumina? Kwanza approach yao, yani the way walini approach, niliona ni watu ambao wana uelekeo mzuri katika industry nzima ya beauty, ya urembo. So ilichukua muda of course, labda vingine anaogopa kusema. Ilichukua muda. Tulianza maongezi kama miezi 6 iliyopita, wakiwa tu ni duka la kawaida, wanauza products nyingi za kawaida. So tulipoanza maongezi, nikamwambia kama tayari mna products mnaweza mkanipa nifanye trial. As she said, yani hiyo kukubali tu kunipa product ilichukua mwezi. Wakanipa, nikafanya trial, nikaona ni nzuri, nikarudia. Lakini pia nilitaka kujiridhisha kama alivyosema hapo mwanzo, mimi kwanza hii niiweke wazi, sijawahi kufanya kazi na kampuni yoyote ya vipodozi tangu nimekuwa maarufu, sijawahi. Hii ni ya kwanza. Kwa hiyo nilitaka kujihakikishia kwamba ni ya kwanza na ni ya ukweli na ni ambayo itanifanyia mimi na watu wangu wengine wote sawa. Kwa hiyo katika maongezi yetu wakanipa product, nikazijaribu, nikaziona ni nzuri, lakini nikataka pia kujiridhisha swala la beauty au vipodozi ni swala la kiafya. Yes, nikaambia hii ni kama dawa. Mmejisajili au mmepitia procedure gani ambazo zitanihakikishia mimi ninaenda kumtangazia shabiki yangu au mtu ambaye ananifuatilia kwamba in case anything happens ana sehemu ya kwenda kuclaim. Wakaniambia dada, usijali, certificate zetu hizi hapa za TBS. Na kama tunavyojua TBS ni shirika ambalo linaangalia viwango si vya Tanzania tu. Yaani ni kitu Lumina kwa kama imepita TBS maana yake inaweza ikatumika East Africa na ukanda wote mzima wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo walipokuja hapo tena nikaona wako serious. Wako serious, wamenyooka kipengele jinacho mimi. Kwa hiyo nikawakubalia enda. Sasa hapo ndo nilipata hata moyo wa kusema mimi nijaribu. Understand? Kwa sababu kama kitu kimepita hapo, maana yake kimepita maabara, kimethibitishwa mpaka inatoka certificate, ni kitu ambacho ni safe kwa mteja. So yeah, huo ndo ulikuwa mwanzo wetu. Lakini kitu kingine ni nilivutiwa na the way walikuwa wanafanya process zao. Tumeweza kuongea muda mrefu. Katika hali ya kawaida, nataka ubalozi, nataka hela, usubiri miezi 6. Nikasema kama ni watu ambao wanafanya vitu kwa mtiririko, wanafuatilia hiki, wanafuatilia hiki, basi ni watu ambao nitaweza kufanya nao kazi. Na of course walitaka contract ya muda mrefu. Kama unavyojua kuna baadhi ya makampuni nimefanya nao miaka na miaka. Nitatolea mfano wa kampuni yangu moja, hawana noma, Chiki. Tuna miaka 4 sasa hivi na tunaendelea, lakini kutokana na ubora wa product ambayo ipo imenipa mimi urahisi kucommunicate na wateja wetu. Abe? Hapana, mkataba unao muda maalum, lakini nitaomba nisiutaje, ila ni mrefu. Nitaomba nisiutaje. Oh, maana neno Lumina, in fact hiyo ilikuwa ni sababu nyingine iliyonivutia mimi kufanya nao kazi. Nilisahau, of course na mimi niliwauliza. Nikaambia sawa, kwa mfano naenda kumwambia mtu Lumina, Lumina yamaanisha nini? Wakaniambia Lumina imetokana na neno la Kilatini, yes. Nadhani la Kilatini, la Kilatini linalomaanisha light au mwangaza. I was like, okay, hii ni rahisi hata kuielezea. Kwa hiyo Lumina ni neno la Kilatini linalomaanisha light au mwangaza. Kwa hiyo nikaona hata theme nzima ya jina lao, lakini pia hata ukiona slogan yao, hii ndio ilonivutia zaidi. Yeah, imeandikwa japo maana kizungu nacho.
Best version of yourself.
Okay. Best version of yourself, au wewe uliye bora. Wakimaanisha kwamba lengo kubwa ni la kumpa msichana mwanamke kujiamini vile alivyo. It's okay kama mtu akitaka kujibadilisha. It's very okay. Mwisho wa siku ni maamuzi ya mtu. Lakini tunaamini tumeumbwa jinsi tulivyo kwa sababu tunachotakiwa ni kuboresha kile ambacho tunacho tayari. Kwa hiyo hata hizi product hazichubui, hazi daima, yaani utaglow wewe. Na kirangi kako hapo utateleza kama nyoka. So hazichubui, hazileti mabadiliko yoyote yale ya tofauti na yale, lakini zinakupa ile glow ambayo Ni wewe mwenyewe, lakini unakuwa a better version of you, best version of you. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine pia ambacho kilinivutia. Lakini pia kama ni watu wa kufuatilia vipodozi, kuna vitu vinaitwa ingredients, yani vile vitu vilivyotumika kutengeneza. Kama mimi napenda sana vipodozi, kwa hiyo nafuatilia sana. Wametumia njia ambayo inatumika na mataifa makubwa sasa hivi ambayo yanaendelea kwenye upande wa vipodozi. Havifichwi, hauambiwi nini na nini hakuna, au hatukwambii tumechanganya nini na nini, mtu anakuchanganyia pembeni tu. Like you see face wash yake wanakuambia kabisa ina kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Cream yake unaambiwa kabisa ina kitu. Kwa hiyo hata kama mtu pengine unaweza ukaingia hata kwenye mtandao ukaangalia kwamba hii haimdhuru mtu, haifanyi nini. Kwa hiyo ule uwazi umeonyesha kabisa ni watu ambao wanajiamini na product yao. Lakini pia wametumia ingredients kwa ambao wanajua vipodozi watajua, ambazo zinatumika sana sasa hivi na mataifa makubwa yaliyoendelea kwenye ulimwengu wa vipodozi kama Korea, nchi.